Leo na kurudisha nyuma kidogo. Tukio lilitokea mwaka 2022 ambapo kuna mtoto alifanyiwa ukatili wa kupigwa hadi kufariki na mama yake mkubwa maeneo ya Mabibo, ambapo baada ya hapo mama mkubwa alichukua mwili wa mtoto na kuuweka kwenye ndoo kisha kuingiza kwenye kiroba na kwenda kuufukia pembezoni mwa mto Gide maeneo ya Ubungo Riverside. Hukumu ya tukio hilo imesomwa siku ya Alhamisi ya tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo mtuhumiwa ambaye ni mama mkubwa wa mtoto huyo amehukumiwa miezi 12 kifungo cha nje, hukumu ambayo mama wa mtoto, ndugu zake na majirani wamepinga na wameamua kufanya maandamano.
Ehe, mama mkubwa.
Jamani wananchi, tumechoshwa na haya mauaji ya mtoto Nadia aliouliwa mwaka 2022 akatiwa ndani ya ndoo. Mtuhumiwa tumeambiwa kifungo cha mwaka mmoja nje. Hatujai kuitwa mahakamani, hatujai kuitwa kokote. Tuliitwa siku ya Jumatatu tukapewa karatasi la mashtaka, tunatakiwa tuhudhurie mahakamani. Tunaambiwa mahakama iko Kinondoni. Tunafika Kinondoni tunaambiwa mtuhumiwa kapelekwa mahakama Posta. Tunafika Posta tunakuta muda umeshaisha, ndo anamalizia sheria. Mwanasheria anamuuliza nikupe adhabu gani? Jaji anamuuliza nikupe adhabu gani? Anamwambia naomba nipunguziwe adhabu, nisamehewe. Akabidi apewe kifungo cha mwaka mmoja nje. Tukagoma, mimi ikiwa kama mama mkubwa nikamwambia huyu ni muuaji. Kwanza nyie mnadanganywa na watoto wawili, huyu ana watoto watatu. Mmoja ameingia darasa la 7 mwaka huu, mmoja na miaka 6, na bado wanawadanganya. Kama hajapiga bahati mbaya, kwa nini mtoto alimweka ndani ya ndoo? Akasema alimuogesha mtoto akampiga, alipomaliza kumuogesha mtoto kamjinyea, kampiga kibao, akamaliza akamwona mtoto kalegea, akaenda kuchukua glucose akampa mtoto, bado kalegea, ndipo alipomuacha. Nikamwambia kama nyie anawadanganya kwa staili hiyo, kwa nini alimweka ndani ya ndoo akalala naye akashinda naye? Siku ya Alhamisi akaenda akamzika, akatoka kumzika akaenda guest, akalala guest, na message tumekuta kwenye simu, njoo pale pale chumba namba 7. Bado mnasema huyu sio muuaji. Na kama sio muuaji, kwa nini alishindwa kuita majirani? Sisi tuna watoto na watoto wakiumwa wakilegea wanaita majirani. Mimi mwanangu ana tatizo la pumu, lakini analegea na anamuita majirani ndo wanakuja. Na bado ndani kwake tumekuta mabomba ya sindano. Mnasema huyu sio muuaji. Na kwa nini alienda kumfukia kwenye Riverside shimoni na akamtia ndani ya ndoo, kamweka kitenge, kamweka t-shirt na akamweka kwenye kiroba? Na amekuja na relax, amekaa na kunywa hadi soda. Hivyo mtu gani? Na bado anaambia majirani mtoto huyu kaenda mbali kwa bibi yake, utakao muone. Inamaanisha bibi yake siku anaenda kumchukua kaenda kufa. Kwa sababu bibi yake amekufa na bibi yake ndipo alipokufa, na anasema hataka tumuone. Sasa kama tumuona, kwa hiyo alienda kwa bibi yake msibani, kufuata bibi yake makaburini huko. Tunaombeni wananchi, ikiwa Rais Mama Samia Suluhu wapi Makonda wote tusaidieni hii haki. Huyu mwanamke ni muuaji na ataendelea kuua kila siku watoto na kila siku, na kama alikusudia, kwa nini mwanae alienda kumuomba kwa jirani? He? Na kwa nini alienda kwenda kulala nje kama kusudia? Kwa nini asiite majirani? Na leo anapewa msamaha kifungo cha mmoja nje. Na sasa hivi mtuhumiwa huyu tunaambiwa yuko Arusha kwa baba yake. Je, ni msamaha wa nje au imekuwaje? Kuna mchezo mchafu uliochezeka? Tunataka kujua hatimaye huyu mtuhumiwa inakuwaje.
Kwa baada ya kutoka ndio mmepata taarifa kwamba
Tumepata taarifa kuna mtu tunawasiliana naye akatuambia mtuhumiwa kaachiwa yuko Moshi Arusha kwa baba yake. Je, hao watu wameonga hela au wametemeka uchawi? Kwa wamefurahia kwa mauaji ya huyu mtoto? Kwa nini mtu anafanya mauaji ya ukatili? Na ule mtoto tulimkuta ana jeraha kwenye ini. Mimi mwenyewe nilikuwa mama mzazi, nimeshuhudia mochwari Muhimbili, alafu wanasema alimpiga kibao. Kibao gani mpaka ini likaenda likaingia crack? Kwa sababu mimi nimeshuhudia mwanzo mpaka mtoto anapasuliwa mpaka anashona mpaka kila kitu, natuisha sana. Leo anasema mtoto akukutwa na jeraha, alipigwa tu kibao. Hiyo ni serikali gani tufanye mambo ya ajabu kama haya? Tusaidieni kokote Mama Samia anaposikia, kiongozi Makonda, nani huyo, kila mtu anasikia. Mama Gwajima wote.
kwa hiyo leo hawa ni wananchi wa eneo ambao walikuwa wanakaa.
Hawa ni wananchi wa eneo waliokuwa wanakaa na hili eneo lilomshtuka, wakasema wanahisi sisi ndugu tumekubaliana na haya matokeo, tumeridhika na ndugu yetu atoke. Sisi hatujaridhika, hatuna ndugu muuaji kama huyo, na wala si ndugu yetu huyo, labda kuna mahali alipotoka.
Kwa hiyo wananchi wameamua kuandamana leo.
Tunahitaji kuandamana, tunahitaji msaada kokote alipo Mama Samia awepo, na Majaliwa tusaidie, na Makonda.
Mimi kuna kitu sijaelewa. Muuaji ni mwanaume au ni mwanamke?
Mwanamke anaitwa Latifa Bakari
Ambaye ni nani yako wewe?
Hatuna undugu naye, mimi sina ndugu naye, ilikuwa ni undugu upande wa mama, lakini nishauvua kwa sababu kashaniulia mtoto wangu.
Mimi kama mama niliomba nikasikilize hukumu ya kifo cha mwanangu. Tunafika pale tunakuta jaji ndo anamwambia mtuhumiwa eti tukupe adhabu gani. Yeye alichodai kwamba anaomba msamaha. Jaji akasema akampa kifungo cha nje miezi 11. Cha ajabu hatukujua chochote, mashahidi wala mimi mama mtu. Sasa hivi tunasikia mtuhumiwa yupo Arusha. Kwa hiyo kesi ya mwanangu ndo imeishia hapo.
Mwanao alikuwa na umri gani na ilikuwaje mpaka akawa anaishi na mshtakiwa?
Mwanangu alikuwa na miaka 2 na miezi 4. Mimi nilimuomba kama dada yangu anisaidie kukaa na mwanangu, maana kazi zangu mimi ni kupika vitumbua, naamka saa 11. Nikawa sijamleta mimi kama mimi, maana nafasi nilikuwa sina. Yeye ndo alikuja kazini kwangu mida ya saa 6 mchana. Akamkuta mtoto amelala, akamsubiri, akamchukua. Alipomchukua siku ya Jumatano ambaye ndo alifanya tukio, mimi nilimpigia simu usiku. Akaja nipokelea simu zangu, anatuma meseji kwamba mwenye simu hayupo ametoka.
Kwa kweli tuliona tu wakipelekwa wahusika ndo walikuwa wanaenda, lakini hatujajua chochote, na sasa hivi tumeshtuka kusikia kwamba mtuhumiwa yuko nje kwa tukio kubwa na zito kama lile, limetuumiza.
Na kipindi kile mlipata taarifa vipi kwamba alimuua kwa vipi?
Kiukweli tulipata taarifa kwamba ameua kikatili na kwa mazingira ya kutatanisha kama mama wa mtoto alivyoeleza ndivyo ilivyokuwa. Na baada ya kubanwa sana na maaskari ndivyo akaendelea kusema na kuchukuliwa na kwenda kuonyesha pale mahali alipokuwa amemfukia. Maana alimnyonga akamweka kwenye ndoo, kwenye kifurushi ndo akampeleka huko usiku. Baada ya kubanwa ndipo pale akaonyesha.
Kwa hiyo nyinyi kama majirani baada ya kujua hukumu ni miezi 11 kifungo cha nje.
Kikweli imetuumiza, tunaumia, hakuna jirani anayefurahia. Hakuna. Wananchi wote wa eneo hili wote tulivyosikia kila mmoja analia, haiwezekani mtu kafanya tukio kubwa kama hilo alafu serikali imwache nje leo. Mama wa mtoto anatamani naye angekuwa na mtoto wake sasa hivi. Leo anaambiwa mtoto mama aliyeua yuko nje. Ni kwa sababu gani yuko nje? Ndio tunatamani tujue. Mama Samia tusaidie, rais wetu tusaidie. Haiwezekani matukio makubwa mazito kama hayo leo mtu yuko nje. Je, tunakaje sisi majirani mpaka leo tunakuwa na uhakika gani kama hata tuumizia watoto wengine? Kwa hiyo tunaumia.
Kwa pamoja mmeamua kuungana kufanya maandamano.
Yaani kama unavyoona umati una wengine wanaendelea kuja. Wote tunatamani yani tuandamane, hata tukiambiwa sasa hivi twende kwa Mama Samia tuko tayari. Watuambie kwa nini ametoka na kwa sababu gani ametoka, kwa sababu tayari tutakuwa tunasababisha hata wengine wanaofanya matukio makubwa wanajua mbona akifungwa atatoka. Inatuumiza. Yaani tunamuunga mkono mwanamke mwenzetu, sisi wote ni wanawake na tuna watoto, tuna wajukuu. Tunaweza leo limepatikana kwa mwenzetu, kesho kwangu. Huwezi kujua. Kwa hiyo lazima tutetee haki ya mwenzetu. Tunachohitaji ni haki ya mwenzetu. Kwa nini atoke mtuhumiwa? Alipokuwa anaishi ndo hapa, mazingira ndo hapa, na sisi ni majirani wa hapa. Tunamjua.
Hapa ndo alipokuwa anaishi.
Ndio hapa nyumba chumba chake hicho hapo.
Tunaomba msaada
anajulikana na majirani wote. Haiwezekani mtoto auawe hivyo.
Magereza, Mtoto akaenda kalala hadi gesti.
Inatuuma.
Kama ulioua mtoto bahati mbaya, kwa nini uende ukalala gesti? Na mwanaume mwingine na mweke ndani ya ndoo.
Na akamzike kwa nini?
Majirani, umempiga mtoto kibao, kajisikia vibaya. Kwa nini usiite majirani? Umeshindwa kuita majirani, unachukua jukumu la kumtoa ndani ya ndoo. Unalala naye, alafu unasema
ameua makusudi, tunalijua
unasema kwa majirani kaenda kwa bibi yake mbali. Kwa bibi yake mbali, bibi yake alishakufa. Sasa unamdanganya majirani kaenda kwa bibi yake mbali, bibi yake mbali yupo, bibi yake alishakufa. Kwa hiyo ulimpenda kumuua kwa bibi yake.
Siko tayari, sijalizika hata kidogo mimi kama mwanamke. Kitendo alichokifanya mwanamke mwenzetu sijalizika.
Leo hii anaambiwa yuko nje.
Hakuna, hatukubali. Yaani sisi tungelizika na yeye auliwe vile vile. Sisi ni wazazi. Amemchinja mtoto, amemtia kwenye ndoo, ameenda kumzika. Leo yuko nje anataka ile ugali. Hakuna, hatukubali. Mimi niko kitongoji hiki na alikuwa anakaa kitongoji hiki hiki. Hatukubali. Kama kukaua na yeye auliwe.
Kwa muungana na wenzao kwenye
Ndio, niko nao pamoja, ndio.
Sawa sawa.
Yaani hatukubali.
Hamkubali kina mama kwa pamoja.
Latifa arudishwe ndani.
Arudishwe ndani.
Arudishwe ndani, ikiwezekana anyongwe kabisa.
Ujue mama ana uchungu huyo.
Haiwezekani kale ugali vipi kirahisi?
Mi maoni yangu ni kwamba Latifa kwanza kitu alichokifanya ni kitu cha kinyama, kitendo cha kinyama. Maoni yangu Mama Samia na viongozi wengine wasimamie hili swala, Latifa apewe hukumu inayomstahili, kwa sababu yeye Latifa ameua tena bila kukusudia. Kama ameua kwa kukusudia, kama ingekuwa ni bahati mbaya, alitakiwa atuite majirani kwamba jamani, mimi mwanangu kashindwa huku, jamani nifanyeje? Lakini mpaka anaua, anamuingiza kwenye ndoo, alafu anarudi anamwambia Mama Jaki, mjukuu wako kaenda mbali, hautomuona tena. Ina maana yule alikuwa anajua alichokifanya, na ndio maana alimwambia Mama Jaki, mjukuu wako kaenda mbali, hautomuona tena. Tunaomba jamani watusaidie, serikali tusaidie, Latifa akamatwe tena apewe adhabu inayomstahili. Yaani tunaomba, tuko chini ya miguu yenu serikali jamani. Yaani yule alikusudia kuua. Tunaomba jamani.
Sababu tangu siku ya kwanza ile mnajifanya anamtafuta mtoto mko naye kwa sehemu
Alikuwa tayari ameshaua. Mpaka anaulizwa jamani, mtoto anaendeleaje? Anaendelea vizuri, yuko mbali. Baadaye anakuja tena anatuambia mtoto kapotea. Yaani hatumuelewi Latifa jamani, tunaomba Latifa arudishwe ndani, apewe adhabu inayomstahili.
nyinyi kama jirani. Na huku mume wake alihama.
Mume wake alishahama. Mume wake alihama siku ile ile
Kwa hiyo mlipopata hiyo taarifa kwamba kahukumiwa miaka 10 na mlishtuka?
mwaka mmoja.
Mwaka mmoja mlishtuka sasa.
Tumeshtuka, yani watu tunalia, tunajiuliza imekuweje, tunalia majirani kwa sababu kitu kinatuuma na mtoto tulikuwa tunamfahamu.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.